Nimemwomba pia aendelee kujifunza Kiswahili kwa sababu kwenye ilani yetu tumeeleza kwamba lugha ya Kiswahili inatakiwa iwe lugha ya kitaifa na kimataifa, na yeye anajua Kiswahili kidogo kidogo. Kwa hiyo hili alisema, nataka niliongeze kwamba tumekubaliana awe anashiriki kwenye madarasa ya Kiswahili. Lakini kama alivyosema, tumekuwa na mazungumzo kuhusu ushirikiano baina ya Tanzania na Ufaransa na hasa baada ya uchaguzi mkuu. Kama alivyosema, eneo kubwa ambalo tumelizungumza kwa kirefu ni nafasi ya vijana katika maendeleo ya nchi yetu. Na katika ilani yeye alishaisoma, nilishampa hiyo ilani tulipokutana Dar es Salaam. Na ameona kabisa kwamba tumeweka msisitizo katika maendeleo ya vijana. Tumeahidi ajira milioni 8 katika ilani yetu, na ili kufikia lengo hilo ushiriki wa vijana utakuwa muhimu sana. Tulichokubaliana pia ni kwamba ataendelea kushawishi serikali yake ya Ufaransa kuwa na ushirikiano na Tanzania katika maeneo ya vyuo vya ufundi na vyuo vya ufundi ambavyo vitakuwa vinalenga kukuza maarifa ya vijana na ujuzi wa vijana hasa katika maeneo ya uzalishaji, na kwa hiyo vyuo hivyo kuwa na uhusiano na maeneo ya uzalishaji. Eneo la pili ambalo tumelizungumza ni sauti ya Tanzania katika jumuiya ya kimataifa. Sauti ya Tanzania kihistoria imekuwa sauti kubwa sana tangu enzi za baba wa taifa Mwalimu Nyerere, na hasa katika maeneo ya usalama na amani. Tanzania ni kisiwa cha amani, lakini tumekuwa na mchango mkubwa katika mfumo wa Umoja wa Mataifa kuchangia juhudi za amani. Tumechangia juhudi za amani ndani ya Afrika na nje ya Afrika, na nimemsisitizia kwamba tutaendelea kufanya hivyo katika uwanja wa kimataifa, lakini pia kuendelea kutoa mchango kwenye masuala ya kimataifa, hasa mabadiliko ya tabia nchi, climate change. Kwa hiyo maeneo haya mawili tutapenda kuwa na sauti kubwa katika vyombo vya kimataifa, Umoja wa Afrika, SADC, Umoja wa Afrika Mashariki na Umoja wa Mataifa. Na Ufaransa ni nchi ambayo ina mchango mkubwa katika mfumo wa Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba katika ilani yetu tutajitahidi sana kuinua sauti ya Tanzania katika vyombo hivyo. Mambo mengine mawili makubwa ambayo tumeyazungumza na yanayotokana na hotuba ya Rais Magufuli ni kuhusu kuanzishwa kwa Wizara ya Uwekezaji ndani ya Ofisi ya Rais, jambo ambalo litasaidia kukuza ushiriki wa sekta binafsi na pia kuvutia wawekezaji wa ndani na wa nje. Na kama mnavyojua, Ufaransa ni moja ya nchi ambazo zimevutiwa sana na uwekezaji katika Tanzania. Kampuni za Kifaransa ziko katika sekta mbalimbali za nishati, na sasa hivi kuna nafasi kubwa kwenye sekta za madini na hata viwanda na uzalishaji. Kwa hiyo kuanzishwa kwa wizara hiyo katika ofisi ya Rais itatia chachu sasa ya kushirikisha sekta binafsi ya ndani na nje na wawekezaji wengi kuingia. Alafu wizara nyingine ambayo amevutiwa nayo ni Wizara ya Mawasiliano na Teknolojia ya Habari. Na dunia ya sasa mnaweza mkajua kabisa kwamba hiyo ni sekta muhimu sana katika maendeleo, na Ufaransa ina nafasi kubwa sana ya kushiriki katika eneo hilo. Na mwisho kabisa, nimepokea kwa heshima na furaha nakala ya barua ambayo Rais wa Ufaransa amemwandikia rais wetu kama pongezi baada ya kupata ushindi. Na ukisoma barua hiyo unaona kabisa kwamba inampongeza Rais Magufuli na Chama cha Mapinduzi katika ushindi tulioupata. Kwa hiyo namshukuru sana kwa kweli kuja hapa na tumezungumza kwa kirefu.
A tribute to the General Secretary, Dr. Bashiru Ally. We met in the past, but it's the first time I paid a visit to Dodoma in the headquarters. We had together a very important and very useful exchange of views on different matters. First, about the relation between France and Tanzania after the elections to see what are the perspectives between our two countries.